Asubuhi hii njema ni kusalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Karibu ili uweze kujifunza, kupata maarifa, kuweza kupiga hatua kimwili na kiroho, kuweza kujifunza juu ya neno la Mungu linalokufanya uweze kubadilika, kuwa na mtazamo chanya, kuwa na mawazo ambayo yatakufanya kufika mbele zaidi na kubadilika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Asubuhi hii njema utakwenda kujifunza juu ya somo linalosema nguvu ya ulimi. Nguvu ya ulimi. Somo hili litakwenda kufundishwa na mtu wa Mungu Askofu Jovin Mwemezi. Mimi naitwa Tekla Elias. Mtu wa Mungu, karibu.
Shalom, shalom. Asante. Kwanza ninapenda kumshukuru Mungu ambaye ndiye mfalme wangu, Bwana wangu, Muumba wangu, Mungu wangu na muumba wangu, aliyenistahilisha kuweza kuiona siku ya leo, ambaye ameweza kunipa kibali na nafasi nyingine ili niweze kusimama katika madhabahu hii ya ukombozi na urejesho kupitia mic za Divine Radio 93.3. Napenda pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya mtangazaji wa zamu pamoja na wewe msikilizaji wangu popote pale ulipo. Siku ya leo ni siku nzuri, siku ya tofauti katika maisha yetu. Basi twende tukamshukuru Mungu Baba ambaye ametustahilisha. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, sifa, heshima na utukufu vikurudie wewe unayeabudiwa, kuadhimishwa, kuhimidiwa, kutukuzwa na kila mwenye mwili na kila mwenye pumzi, akusifu wewe, akuabudu wewe, akutukuze wewe. Wanadamu kwa sababu ya kutokujijua, kujitambua, wanadhani ni kwa uweza wao, ni kwa nguvu zao. Hata Zerubabeli aliambiwa, si kwa uweza wala si kwa nguvu, asema Bwana, bali ni kwa roho yangu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye kazi yake ni kutuombea, kutuuisha, kutufanya kuwa hai tena na kurejesha vilivyokufa kwenye maisha yetu. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya siku ya Jumanne ambayo toka nimezaliwa sijawahi kukutana nayo. Kadiri ilivyo mapenzi yako inavyokupendeza, ili tuishi tuweze kutangaza wema wako na fadhili zako. Maana fadhili zako ni za milele, tena wewe mwaminifu siku zote za maisha yangu. Umeniridhia, umenikirimia afya na uzima, na hata umeweza kunipa sauti ya kusikika. Maana si wote ambao wanasikika, si wote ambao wamepata kibali ili wayafanye haya ninayoyafanya. Ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako Baba, ninakushukuru. Na sasa ninaliweka anga lote la Tanzania mikononi mwako, nikawaweka Watanzania wote mikononi mwako, hasa waliojaa hofu ya maisha, waliojaa hofu ya kifo, waliojaa hofu ya magonjwa, waliojaa hofu ya kuishiwa, waliojaa hofu ya madeni, ambao wengine wamekataliwa kwa sababu ya ndugu zao, waume zao, watoto wao. Baba, ninaomba katika jina la Yesu. Wengine wana misiba, wamejaa hofu ya misiba sasa hivi, wengine wamepoteza kazi. Baba, ninaomba uliatamie anga letu, atamie mioyo ya Watanzania ili wapate kutulia, kungojea. Maana Biblia inasema heri wamngojea Bwana watavikwa nguvu mpya. Baba, wavike nguvu mpya sasa, ni katika jina la Yesu, amen. Kama tulivyotangulia kusema, somo la leo linasema nguvu ya ulimi, na hili linaendana na somo letu la jana juu ya maneno ya kutia moyo na faraja. Kwa nini kuna maneno ya kutia moyo na maneno ya kutia faraja? Na pia leo tuweze kuona nguvu ya ulimi inasababisha nini ili watu waweze kutiwa moyo, waweze kufarijiwa juu ya yale waliokutana nayo katika maisha yao. Nataka nizungumzie nguvu au tafsiri ya nguvu. Nguvu ni uweza wa kufanya kitu fulani au jambo fulani. Hata ninaposikika hapa ni nguvu inayotumika. Hata vyombo hivi vinatumia nguvu ya nishati ya umeme.
Na hiyo nishati ya umeme inasababishwa na nguvu fulani ili kuzaa nishati hiyo ya umeme. Unapoinuka, unapotembea, ujue ni nguvu zinatumika. Unapoongea, ujue ni nguvu zinatumika. Chochote kile ambacho kina uhai, maana yake kimevikwa nguvu au kimetiwa nguvu ili kiweze kufanya kitu fulani au jambo fulani. Kwa hivyo naamini katika mwanzo wangu wa ufunguzi wa somo hili la nguvu ya ulimi umeweza kuelewa kwamba nguvu ni uweza wa kufanya jambo fulani au kitu fulani, kutembea, kuongea, kuruka, kucheza, kuimba, kufikiri na kadhalika na kadhalika. Changamoto nyingi ambazo watu wengi wanazipitia leo ni matokeo ya maneno ambayo wamekuwa wakiyanena bila kujua athari yake kwenye maisha yao binafsi. Jinsi ulivyo ni matokeo ya maneno uliyojinenea. Jinsi ulivyo na jinsi unavyotenda ni matokeo ya maneno uliyoyatamka. Kuna watu wengi wameathiriwa na ulimi wako kwa sababu ni nguvu ya kutenda au kufanya jambo fulani au kitu fulani kwa maisha ya mtu. Yale tunayopenda kuyasema huweza kutupata kwa sababu ni nguvu au uwezo wa kufanya jambo fulani liweze kutimia. Ukizungumzia habari ya kifo mara kwa mara au misiba, ujue ndiyo itakuwa halali yako. Na kama utakuwa unapenda kuzungumzia habari za Mungu na neno lake, ndiye utakayempata. Kile unachokisema sana asubuhi, mchana na jioni ndicho kinachokuja kuwa maisha yako. Kwa hivyo tunaona watu wengi wanapitia kwenye changamoto ambazo hawajui zimesababishwa na nini. Ni kwa sababu ya matokeo ya maneno ambayo yamekuwa wakiyanena bila kujua athari zake. Yawezekana maisha yako binafsi yameathiriwa na maneno yako uliyoyanena. Familia yako imeathiriwa na maneno yaliyonenwa. Kazi yako imeathiriwa na maneno uliyoyatamka. Future yako, yani kesho yako, imeathiriwa na maneno uliyoyatamka. Na mwisho wa mtu ambayo inaitwa destiny au hatima ya kile ambacho alikuwa anakitarajia imeathiriwa na maneno. Kuna watu wengi sana ambao haki zao zimeibiwa, na wengine wamefungwa magerezani, na wengine wamefungwa kiroho, na wamepoteza pia kazi zao, wamepoteza mitaji zao, wamepoteza biashara zao, wamepoteza majumba yao, wamepoteza wapendwa wao, na wengine wameonewa kwa namna nyingine nyingi sana. Na haya yote yakiwa yamesababishwa na matumizi yasiyo sahihi ya ulimi au kinywa, matamko. Yale tunayoyatamka mara kwa mara huweza kugeuka yakatuathiri au yakatupata. Katika mithali ya Kiswahili nasema majuto ni mjukuu. Kwa hivyo tunaona matokeo ya maneno yaliyosababishwa na ulimi au kinywa. Kadiri unavyozungumza mambo fulani fulani, na hatimaye huweza kukufikia na kukupata. Kutokana na ukweli kwamba watu wengi hawajui athari za kutumia kinywa vibaya. Kwa hivyo unapotumia vibaya maneno yako, kinywa chako kikatamka maneno mabaya ambayo ni negative au maneno yaliyo kinyume na maisha yako, huweza kukusumbua au kukupata. Nimeona vema niweze kuleta somo hili leo. Kwanza niweze kuonesha kila ambacho Biblia kuhusu ulimi, na pili kufundisha mambo ya msingi ili kuweza kujua matumizi mazuri au matumizi sahihi ya ulimi ili yaweze kukusaidia wewe Kuepukana na athari ya mauti au athari mbaya zile zisababishwazo au ziletwazo na ulimi. Ni muhimu sana tuweze kusikiliza vizuri, kuangalia kila ambacho Biblia inakisema kuhusu ulimi katika sehemu hii ambayo itakuwa na sehemu kama tatu ili tuweze kujifunza vizuri zaidi. Jana tulipokuwa tunajifunza juu ya maneno ya kutia moyo, tuliona fundi seremala anamwendea mfua dhahabu na kumwambia kazi yako ni njema. Fundi seremala akaenda kuthibitisha kuikubali kazi ya mwenzake kwa kutumia ulimi au kutumia kinywa. Mara nyingi watu wengi wanadhani kusema kunaishia hewani. Maneno tunayoyasema ndiyo maana yanaweza yakawafikia watu walioko Marekani. Kwa hivyo uone hii nguvu au uwezo ulioko ndani ya maneno yanayonenwa au nguvu ya ulimi. Maneno haya huweza kuumba kila ambacho tumekuwa tukikikiri au tukikitamka. Katika kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 21 twaweza kuona nguvu au uwezo ulioko ndani ya ulimi au kinywa.
Mithali sura ya 18 mstari wa 21. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake.
Haleluya! Mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi. Unaona, kuna mauti, kuna uzima. Mambo mawili yanatoka kwenye kinywa kimoja au ulimi mmoja. Inategemea ni jambo gani ambalo linachukua nafasi au unalipa kipaumbele. Na wao waupendao watakula matunda yake, matokeo, consequences, yani yale matokeo ya kile ambacho umekuwa ukikitamka. Ukisema nitakufa, ile mauti, sauti ya mauti, nguvu ya mauti huweza kuja kukamata ulimi ili uthibitishe kile ambacho kimetoka kinywani au ulimini. Na ukitamka habari ya uzima, kwa mfano mimi ninapokuwa naombea wagonjwa, mara zote huwa nawaambia pokea uzima katika jina la Yesu, pokea uzima. Sasa katika kukiri uzima juu ya mtu, ule uzima huweza kumpata yule mtu na kuwa hai tena au kufufuliwa tena. Katika andiko hili ni dhahiri kwamba matokeo, yani athari ya maneno yanayoweza kuwa mazuri au maneno yanayoweza kuwa mabaya, ikitegemea au ikitegemeana na maneno yaliyotamkwa, yaliyotoka kwenye kinywa cha mtu husika. Ukizungumzia habari mbaya mara zote, kama unapenda sana habari za misiba, kuwapa watu habari mbaya za misiba, basi misiba hiyo itakuwa ndiyo maisha yako. Na kama wewe unazungumzia habari njema za kutia moyo watu, kuwafariji, upendo wa Mungu na hata kuwainua watu badala ya kuwashusha, watakuwa vile vile kama ulivyokuwa ukikiri. Wanapenda kusema uchawi si ndumba wala si maneno wala si hirizi. Uchawi ni maneno yanayotoka kwenye kinywa chenye sumu. Kama kinywa chako hakina chumvi, hakina munyu, hakiwezi kujenga maisha ya mtu wala hakiwezi kujenga maisha yako. Ni kawaida ya watu kusema, lakini sio watu wengi wanajua kwamba ulimi au kinywa, ingawa ni kiungo kidogo, kimebeba uzima na mauti, kutegemeana na mtu anavyoweza kuutumia ulimi wake au kukitumia kinywa chake, ni maneno gani yanayoweza kutoka. Na neno la Mungu linasema Hatutakiwi kusema maneno mengi mbele za Mungu wala kuzungumza maneno mengi, maana ndani ya maneno mengi hapakosi maneno ya uovu. Kadiri tunavyoendelea kuongea kuongea kuongea, tutajikuta tumejikwaa au tutajikuta tumekwaza watu, kwa sababu ulimi ni chemichemi ya mauti, ni chemichemi ya uzima. Tukisoma habari za Mtume Yakobo akielezea juu ya ulimi au kinywa, nini kinachoweza kutusaidia ili tuweze kuuzuia ulimi wetu kutonena mabaya kwa watu au kujinenea maneno mabaya ili yasije yakatuathiri. Matokeo, consequences. Unajutia kile ulichokinena, unajutia kile ulichokitamka. Yakobo sura ya 3 mstari wa 2.
Waraka wa Yakobo kwa watu wote sura ya 3 mstari wa 2. Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu.
Maana twajikwaa sisi katika mambo mengi. Kwa hivyo tunajikwaa sisi katika mambo mengi kupitia ulimi au kinywa. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mkamilifu, awezaye kuuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Labda nizungumzie maana ya neno lijamu. Lijamu ni kamba au ngozi zilizotengenezwa kwa ajili ya kumuongoza farasi ili aweze kusafirisha au kuvuta gari la mizigo au kwenda mbio au kupunguza mwendo. Kwa hiyo lijamu ni kama unavyoona breki inayozuia gari isiendelee kuserereka. Kwa hiyo lijamu ni breki. Na tumeona kuna vitu vinaitwa vipunguza mwendo au vidhibiti mwendo, na kuna kitu kinaitwa luku. Hiki kifaa au hivi vifaa vya kiteknolojia au vya sayansi vinatusaidia kuweka limiti ya matumizi ya umeme au maji au vocha za simu. Ile ni limitation, yani unafika mahali, unafika kwenye ukomo wa kitu. Kwa hivyo ulimi unahitaji uwekewe lijamu, uwekewe kidhibiti mwendo au kipunguza mwendo. Neno twajikwaa kwenye kitabu katika Biblia ya King James Version imeandikwa offend. Offend ni kuzuia. Offend ni kukwaza, kuzuia. Yaani kuzuia, kukwaza. Neno offend ni kukwaza, ni kama kuhukumu watu. Na tafsiri hii haishii kuonesha maneno yaliyosemwa yana athari kwa kiasi gani au kwa mtu binafsi, bali pia athari hiyo inaweza ikapelekea kuumizwa kwa watu, kusababisha magomvi, watu wengine wakaanza kufarakana kwa sababu ya ulimi. Labda nataka niseme, vita unayoisikia duniani sio bunduki zilizosababisha vita, sio mabomu yaliyosababisha vita, si kwa sababu kulikuwa na jambo lililosababisha vita, bali ni ulimi wa mtu mmoja au kinywa cha mtu mmoja kiliweza kupeleka taarifa mbaya chonganishi. Kuna watu wana roho ya uchonganishi, wana roho ya kuchonganisha ili waweze kukwaza watu kupitia ndimi zao. Mtume Yakobo anaendelea kuonya akisema, twende mstari wa 6 na wa 8.
Yakobo sura ya 3 mstari wa 6. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio utiao mwili wote unajisi. Huuwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwashwa moto na Jehanamu. Mstari wa 7. Maana kila aina ya wanyama na ya ndege na ya vitambaavyo na ya vitu vilivyomo baharini vinafugika, navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu. Bali ulimi hakuna awezaye kuufuga. Ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti.
Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Umeona? Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, lakini lengo la Mungu au kusudi la Mungu la kutupa ulimi hakuwa na maanisha tuweze kuutumia kwa ajili ya uovu, kusababisha athari na kuumiza na kufarakanisha na kutenganisha. Uwasha moto mfululizo wa maumbile, nao uwasha moto wa jehanamu. Yesu alipokuwa analiambia kanisa, wakati anampa Petro ufunguo, alimwambia, nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Hakuwa na maana mashimo yaliyoko kuzimu, hakuwa na maana ya mabwawa, mito, bahari na milango ya kuzimu kama wanavyofikiria. Mlango wa kuzimu wa kwanza ni ulimi wa uovu, ule uwashao moto hata jehanamu. Bali ulimi hakuna awezaye kuufuga. Ni uovu uwashao moto wa jehanamu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Umeona? Ulimi umejaa sumu uletao mauti. Angalia, watu wengi wamekufa au wamefishwa na ulimi wako. Watu wengi wameumizwa kwa sababu ya ulimi wako. Watu wengi wameachwa, ndoa zao zimevunjika kwa sababu ya ulimi. Kama ulimi unaweza ukapambanua chumvi, sukari na kuweza kutofautisha viungo au vitu au vyakula au vinywaji, basi ulimi huu unaweza ukatumika pia kunena, na hasa katika kutamka maneno ambayo yanaweza yakaathiri maisha yako binafsi au yakaathiri maisha ya mtu mwingine. Kama nilivyotangulia kusema kwamba uchawi sio ndumba wala sio ilizi wala sio dawa, bali ni maneno yanayotoka kwenye kinywa chenye sumu inayoweza kusababisha mauti kwa mtu. Wachawi wanapoketi kwenye baraza lao, sio kwamba wanatumia dawa, wanatumia maneno ambayo yanatoka kwenye vinywa vilivyojaa sumu, kulaani, kuwapiza, kunuiza, na wakati huo huo wakitamkia zile sadaka au dhabihu wanazozitoa au kafara wanayoitoa kwa ajili ya mtu. Wanapochinja kitu, kama ni kuku, maana yake wanachinja mtu kwa maneno yao kwamba tunamchinja mtu, tunamzika mtu, tunamuua mtu. Na hata ajali huzitengeneza kwa maneno. Ni vitu vinavyotoka kwenye kinywa kilichojaa sumu. Angalia wewe, kinywa chako kimejaa nini? Mlango wa uovu unaowasha moto hadi jehanamu, unaotamka mauti kwa sababu ya sumu iliyoko ndani ya kinywa chako. Watu wengi wameharibu huduma za watu kwa sababu ya maneno yao. Watu wengi wameharibu ndoa zao kwa sababu ya maneno yao. Wanawake wameacha waume zao kwa sababu ya maneno yao. Anaanza kukiri, nitaenda nyumbani kwetu, nimechoka kuolewa. Hayo ni maneno ya kinywa cha mpumbavu. Manake mpumbavu hachagui maneno ya kusema. Nataka kuanzia leo uanze kuchagua maneno ya kusema yanayoweza kukujenga badala ya kukubomoa. Ni dhahiri kuwa bila ulimi ni vigumu kutamka maneno ipasavyo.
Kwa mfano, mtu akikukata ulimi sio rahisi ukaongea, na ndio maana hata hawa wanaoitwa misukule huwa wanakatwa ndimi zao ili wasiweze kuzungumza, kwa sababu wamefungwa. Ni vifungo vilivyofunga ulimi wao ili wasinene, wasiweze kujifungua. Ulimi unaweza ukatumika kujifungua, na watu wengi tunajifungua kwa kupitia ulimi au kinywa, na wakati mwingine tunawafungua watu kupitia deliverance au maombezi ya ukombozi kwa kutumia ulimi. Maana yake kufungua mtu sio lazima uchukue kisu ukate kamba zilizomfunga, bali unatumia kinywa au nguvu ya kinywa ambayo inaweza ikatamka jambo lenye uzima ndani ya huyo mtu akafunguliwa. Biblia imetaja ulimi kama kiungo kidogo ambacho kinaongoza mwili mzima kama ulivyo usukani wa merikebu, na kufananisha na usukani wa merikebu katika merikebu na rijamu katika kinywa cha farasi. Nimesema rijamu ni kamba au ngozi zilizoandaliwa mahususi kuweza kufungwa kwenye kinywa cha farasi ili yule anayeendesha ile farasi aweze kuvuta au kupunguza uwezo wa kukimbia. Na tunaona merikebu ina usukani mdogo sana. Merikebu likubwa lina kausukani kadogo ambako ni sawasawa na futi moja kipenyo chake au ule mzunguko wake. Kwa hivyo kama ulimi ni kiungo kidogo, lakini una nguvu, una uwezo wa kuweza kusababisha uzima au mauti. Kama ulimi ni kiungo kidogo na umefananishwa na usukani mdogo unaoendesha merikebu au rijamu katika kinywa cha farasi, ambapo kama usukani uwezavyo kuongoza merikebu, japokuwa ni kubwa, lakini merikebu inaongozwa na ako ka kifaa kadogo. Na rijamu ilivyo na uwezo wa kuongoza farasi, vivyo hivyo na ulimi wako, japokuwa ni mdogo, lakini unaweza kuongoza mwili wako wote. Twende kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 3 mstari wa 3 hadi wa 5.
Yakobo sura ya 3 mstari wa 3. Angalieni twatia lijamu katika vinywa vya farasi ili wamtii, hivi twageuza mwili wao wote. Tena angalieni merikebu, ingawa ni kubwa kama nini na kuchukuliwa na pepo kali, zageuzwa na usukani mdogo sana, kote kote kokote anakoazimia kwenda nahodha.
Haleluya. Kwa hivyo tunaona nguvu ya ulimi au uwezo wa ulimi unafananishwa na usukani mdogo unaoweza kuongoza merikebu kubwa. Haya mameli yanayotuletea magari yanaleta makontena ya vitu kutoka China, Ulaya. Nimesema ni kama kakipenyo ka futi moja, yani ule mzunguko wake. Kwa hiyo angalia sasa futi moja usukani kadogo kanavyoweza kuendesha melikebu. Nguvu ya ulimi ni uweza ulio ndani ya ulimi, yani maneno. Kwa hivyo ni muhimu sana kuchagua maneno ya kuongea. Ni muhimu sana kuchagua maneno ya kujitamkia au kujinenea. Ni muhimu sana kuchagua maneno ya kuwabariki watu badala ya kuwalaani au kuwakatisha tamaa. Sumu iliyoko ndani ya kinywa chako imeua watu wangapi? Na leo nataka utubu, umwambie Mungu akusamee na akurehemu na akuhurumie, kwa sababu umetumika kuua kazi za watu, biashara za watu, ndoa za watu, mahusiano ya watu, hata wewe mwenyewe umejiua mwenyewe. Ulimi una nguvu ya kusababisha mambo makuu sana mawili, ambayo ni mauti na uzima. Katika ulimi kuna nguvu ya mauti, Katika ulimi kuna nguvu ya uzima. Wewe ni mambo mangapi ambayo umeamka asubuhi unajinenea? Hujampa Mungu utukufu, hujamshukuru Mungu, wala hujasema asante kwa kukuongezea umri wa kuishi, pumzi ya uhai, afya, uzima ulio nao. Kama utakitumia kinywa chako kwa shukurani. Na niliweza kufundisha siku moja nguvu iliyoko katika shukurani. Kama wewe kinywa chako kitatumika kwa ajili ya kushukuru, ujue Mungu atakubariki definitely. Na kama wewe huwezi kutumia kinywa chako ukabaki kulalamika, kulaumu, kunungunika. Every time you grumble, wewe kila saa ni manunguniko. Hata utendewe jambo gani, wewe ni kulaumu. Kuna wanaume wengine ambao wanagubu, yani yeye afurahii mke wake kumuona, afurahii hata watoto. Mwanamke, wageni wamefika nyumbani, wewe kazi yako ni kulaumu juu ya wageni waliofika nyumbani kwako, kulalamika, kunungunika kwa kutumia ulimi. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, sio uweza, uwezo wa ulimi. Maana uweza ni wa Mungu, na wao waupendao watakula matunda yake. Matokeo. Kwa hivyo ulimi unasababisha madhara hasi, yaani matokeo, athari, ndiyo maana ya madhara hasi, tena makubwa sana kwa kila mtu mmoja mmoja binafsi, familia, jamii, hata taifa na dunia nzima kwa ujumla, kutokana na vitu vilivyonenwa. Kwa mfano, mtu aliyeasisi corona. Siku moja nilikuwa nawatania nikasema shangazi yangu alikuwa anaitwa Corona. Nikasema tulishamzika. Na ukimwangalia huyo shangazi yangu alivyokuwa ni mpole, anaongea polepole, lakini ikifika usiku ilikuwa ni shughuli shughuli, na tulikuwa tunazuiwa hata kula. Ukienda kwake unaambiwa usile, jipurukushe, nenda huku nenda huku, chakula kikiletwa wewe chomoka. Tulikuwa hatuli kwa shangazi yetu, ingawa walikuwa na uwezo kidogo wa kiuchumi. Nataka nikuambie, ulimi una nguvu kubwa, una uwezo mkubwa wa kusababisha madhara makubwa au athari kubwa hasi. Tumeshuhudia ndoa nyingi au familia nyingi na ndugu wengi wakitengana kwa sababu ya maneno yanayotoka kwenye ulimi. Angalia watu kwenye misiba, ndio watu wanajipanga kuzodoana, wanajipanga kuonyana, wanajipanga kuwekeana masharti ya ukoo na kadhalika na kadhalika, na watu wanaondoka pale wamefarakana. Angalia wewe unavyosema na mke wako, unamwambia maneno makali ya kumshusha moyo, kumvunja moyo, anajiona si mwanamke. Kuna wengine wanakaa na wake zao hata hawali sahani moja, hawalali kitanda kimoja kwa sababu ya maneno. Kuna kabila fulani wanagawanaga mboga, chungu kimoja, kila mtu anaweka kamba yake, na hii inasababishwa na maneno ambayo yamejengwa na wale wahenga, wakarithisha tabia mbaya, na yale maneno yameendelea na kila mtu anaweza akaongea. Wanagawana ugali lakini mboga hawachangii. Wanachangia ugali lakini mboga hawachangii. Na mtu wa namna ile hawezi kupatana na watu wote. Watu wazuri walioko mbele yako unaweza ukawapoteza kwa sababu ya kinywa chako. Mara kadhaa jamii nyingi zimeingia katika matatizo kwa sababu ya matokeo ya maneno yaliyonenwa kutoka kwenye ndimi zao. Hata baadhi ya nchi zimeingia katika machafuko ya vita kwa sababu ya ulimi Kuchochewa na ulimi. Nimeona mataifa kwa mfano kama Kenya. Wenzetu wa Kenya si marafiki zetu sana, ni ndugu, ni majirani, lakini nataka nikwambie sio marafiki. Wanaona wivu kwa nini Tanzania haina corona? Wanaona wivu kwa nini Tanzania inajenga standard railway gauge, yani tunajenga SGR. Kwa nini Tanzania inajenga damu kubwa la umeme? Kwa nini Tanzania imejenga magorofa makubwa na njia za flyover na magari ya mwendo kasi? Kwa hiyo tumewa overtake. Wao wanajua Kiingereza, wanatucheka Watanzania kwa sababu hatujui kuongea Kiingereza, na wameanza kufanya mizaa ya kutukatisha tamaa, kutufisha, tujione kwamba sisi kwa sababu hatujui Kiingereza basi sio watu wa maana sana. Kiingereza sio lugha ya maana sana, wala haileti pesa wala chumvi wala sukari nyumbani. Kwa hiyo utakuta majirani zetu wanaweza wakawa wanatudhalilisha au wanamdhalilisha kiongozi wa nchi ili kuweza kumbomoa, kumvunja moyo, kumkatisha tamaa ili ajione kwamba hafai na Watanzania wamuone kama hafai. Nataka nikwambie, hata kama mtu leo mimi atasimama atanicheka, atanitukana, nitaweka mawani ambao usoni, nitaendelea mbele wala sitamwangalia, kwa sababu hakuna mwanadamu aliyeshiriki wala kuchangia uumbaji wangu au aliyeleta nauli kutoka kunileta Kahama. Mimi nalikuja mwenyewe kwa nguvu za Mungu, na Mungu kwa kusudi lake akanipanda Kahama, na ndio maana nasimama kwenye maono ambayo Mungu ameyaweka. Sisikilizi cha mtu wala cha mwazini wala cha mchawi wala mganga. Namsikiliza Mungu ambaye ana ulimi wenye pumzi ya uhai, na neno lake linalotoka kwenye kinywa chake, hilo ndio linanifanya mimi nipate kuishi. Yesu anasema mwanadamu hataishi kwa mkate, bali kwa kila neno litokalo kwenye pumzi ya Mungu. Wewe sikiliza neno la Mungu ambalo linaweza likakuletea uhai na uzima juu ya maisha yako. Sio wanadamu wanasema nini, sio wachawi wamelaani kiasi gani, manuizo waliyosema, malaana waliyofanya, matambiko waliyofanya na makafara waliotoa kwa ajili yako ili ukufishe. Usikubali kufa, usikubali kutoweka, maana bado Mungu ana kazi na wewe. Wakati ule tulikuwa tunafundisha namna ya kuyaendea majira mapya yanayokuja. Mungu alikuwa na mipango na mtu, na nikazungumzia habari ya mwanamke anaitwa Rahabu, kwamba Mungu alikuwa na mipango naye. Nataka nikwambie, Mungu ana mipango na wewe. Mungu ana kusudi na wewe. Hilo ndio unalotakiwa kulisikiliza. Usisikilize maneno ya wachimvi na watenganishi na wagomvi na watu wenye nia mbaya, wenye fikra mbaya, wenye mawazo mabaya juu yako. Chochote kile wanachokunenea wewe kikane, kikatae. Decline. Unapo decline maana yake umezuia kile kitu kisitokee. Unapokikana kile kitu walichokinena au maneno walioyanena juu yako. Kwa mfano wameinenea vibaya biashara yako, kazi yako, wewe kataa, pinga. Unajua nguvu ya kukataa ni nguvu ya imani. Kwa hiyo tunapokataa vitu vibaya au vitu viovu vinavyonenwa juu yetu, maana yake tumezuia, tumeresisti vitu vile visiweze kutupata. Ulimi una nguvu kubwa sana ya kuweza kuleta mabadiliko ya maisha yako, hata kama uko kwenye mwelekeo mzuri katika Mungu, lakini kwa sababu wewe hujui nguvu iliyoko ndani ya kinywa chenye sumu, ambao ni moto wa jehanamu, moto unaosababisha mauti, basi kana jambo hilo, lizuie jambo hilo, likatalie jambo hilo. Kwa hiyo unaona dunia hawapatani, hawapendani kwa sababu ya ulimi. Watu wengi wamekuwa wasemaji wa Tanzania. Kwa mfano, hata taifa la Marekani, tunatoa mfano, wao wanataka watusemee sisi. Kwa nini Watanzania wanakataa kwamba hakuna korona? Ni lazima tuikatae korona kwamba haipo, kwa sababu kama ni kufa kulishaumbwa na watu wanaendeleaga kufa. Tumezaliwa tumewakuta mababu zetu, leo hawapo, mabibi zetu hawapo, nani hawapo. Huwezi kunitisha kwa sababu ya kifo. Siogopi kufa, siogopi kifo.
Tunajua kwamba tutakufa, lakini hatuna sababu ya kukiri kifo. Usikiri kifo juu ya maisha yako. Maana yake utaua akili yako, utaua mwili wako, utaua roho yako, na unaweza ukawaua wengine. Sayari hii tunayoishi, baadhi ya matatizo yanayokumba sayari yetu ambayo inaitwa dunia yamesababishwa na ulimi. Hivyo ulimi una nguvu za kusababisha na kuleta mauti. Kama taifa fulani linaisemea Tanzania, kwa nini Tanzania ina corona? Kwa nini? Kwa nini? Mbona hawatoi taarifa? Mbona hawatoi idadi ya waliokufa? Wewe, watu wanaokufa kwa ukimwi mnataja idadi yao. Watu wanaokufa kwa ajali mnataja idadi yao. Mlishawahi kutuambia Marekani ni watu wangapi wamekufa? Mlishawahi kutuambia Uingereza watu wangapi wamekufa? Na wao pia wamenyamaza. Unajua dawa ya kushinda vita ya ulimi ni kunyamaza. Nilishawahi kufundisha nguvu ya kunyamaza, na uchague kunyamaza ili kusaidie vita vinavyokuja na changamoto zinazokuja zisije zikakuvuruga au kukufarakanisha na kutayarisha. Habari mbaya zinazotoka kwenye kinywa chenye sumu zinaleta mkanganyiko, zinaleta taharuki. Watanzania tunahitaji kutulia. Watu wengi wamekufa kwa sababu ya wasiwasi, woga, mashaka. Hawamwamini Mungu tena kwa sababu wanaamini maneno yaliyoletwa. Mimi hata ungesema nini, Mungu ameshaniumba kuwa na moyo mkuu na moyo wa ujasiri. Kuwa na moyo mkuu na moyo wa ujasiri, usiogope chochote, maanake Mungu yuko pamoja nawe. Hayo ndio maneno ya kuzingatia leo. Na mwaka huu, mwaka wa kutiwa nguvu, maana yake utiwe nguvu, upate uwezo wa kufanya mambo makubwa. Usimamie maono yako, usimamie mipango yako. Kuna mtu mmoja ameandika, na watu wengi hapa Kahama ninaona kama wamechanganyikiwa vile, wanaandikwa kwenye magari, wanaandika kwenye bajaji zao, eti malengo ni utumwa. Wewe ni mtumwa wa fikra kwa sababu hujui maana ya malengo. Mungu katika mipango yake alipokuumba yalikuwa ni malengo ya kumuumba mtu. Kwani Mungu alipokuwa na malengo ya kukuumba alikuwa ni mtumwa kwa sababu ya malengo yake. Mtu asipokuwa na malengo sio rahisi kutimiza ndoto zake. Lazima uwe na malengo, yani unaona ni maono, ni focus. Focus ni shabaha ya kufikia kile unachotaka kukifikia ili kiweze kutimizwa. Wengi wameandika eti malengo ni utumwa. Wao ni watumwa wa fikra. Nataka nikwambie, uliandika kwenye hiyo bajaji, uliandika kwenye gari, wewe hujui chochote. Ni muhimu sana ukabadilisha mtazamo wako juu ya maneno unayoyasikia kwa watu. Mimi siwezi kukubali, kwa sababu kama malengo yameandikwa na tumeyakuta malengo hayo na wanafalsafa waliotangulia, wabobezi wanaojua maana ya maisha, wanajua nini ya malengo na mipango na ndoto na maono. Vitu hivi lazima viende pamoja. Huwezi ukasema malengo ni utumwa. Utumwa ni fikra zilizoko ndani yako. Ni kitu gani unachokiona? Kama unaona malengo ni utumwa, maana yake wewe unajiishia katika dunia ambayo haiko. Malengo ni mipango. Kwa hiyo ulimi unaweza ukasababisha mauti. Hata katika Biblia kuna watu waliokufa kiroho na kimwili, waliovunjika moyo, waliokosa kupokea ahadi zao kwa sababu ya ulimi. Pengine walichelewa au walicheleweshwa kwa sababu ya ulimi. Kuna maneno waliyoyapokea kutoka kwa watu, kuna maneno waliyoyasikia wakayaamini, kuna maneno waliyaishi yakasababisha kutozipokea ahadi zao. Neno la Mungu ni neno linaloishi, ni neno lililo hai, ni ahadi zilizo hai. Kwa hiyo kama wewe unalikiri na kuliamini, maana yake zile ahadi zitatoka ndani ya Bible, zitaanza kukuishi, na zikukuishi wewe, unaanza kuishi mtu wa tofauti, sawasawa na neno la Mungu linavyokutaka uweze kufanikiwa. Kwa mfano, ulimi ndicho chanzo kikubwa sana cha wana wa Israeli kutoweza kuiona nchi ya ahadi, ile nchi ya Kanaani walioiendea kwa miaka 40. Tusome habari kutoka kitabu cha Hesabu sura ya 13. Tuone madhara yaliyosababishwa Na taarifa mbaya au habari mbaya iliyoletwa na watu wasiokuwa na imani. 32, Hesabu 13, 32, 33.
Hesabu sura ya 13 mstari wa 32. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi iliyowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. 33. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi.
Haleluya. Tunaona wakawaletea habari mbaya wana wa Israeli juu ya nchi ile walioipeleleza, wakasema ile nchi tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa. Mbona walipoenda wale wapelelezi 12 hiyo nchi haikuwala? Leo wangekuwepo tungeweza kuwahoji maswali. Kwa nini mlipopita hiyo nchi kama ilikuwa inawala watu wanaoikaa, na ninyi mmeenda huko mmetuletea habari kwamba nchi inawala watu, mbona hamkuliwa? Mbona watu mliwaona wakiendelea kuishi? Mbona mlikuta makomamanga na zabibu na tini, vitu vikubwa vya kustajabisha? Mbona mnatuletea habari mbaya? Wao hawakuweza kuhoji. Ujue taarifa mbaya inaweza ikaharibu fikra zako, inaweza ikaharibu mfumo wako wa akili, inaweza ikaharibu mfumo wako wa kiroho, inaweza ikaharibu mfumo wako wa mwili. Angalia mtu anapokuletea taarifa mbaya juu ya msiba au juu ya kifo cha mpendwa wako unayempenda, ni lazima utaanza kudhoofika kwa sababu ya maneno, nguvu ya maneno ya mauti yanayonenwa au yaliyotamkwa. Twende mstari wa 27 na 30 ile Hesabu 14. Mwenyewe sasa ana revenge, anaanza kujibu.
Hesabu sura ya 14 mstari wa 27. Je, nichukuliane na mkutano mwovu huu uninung'unikiao hata lini? Nimesikia manung'uniko ya wana wa Israeli waninung'unikiayo. Waambieni kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu, kama jumla ya hesabu yenu, tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi, hao walioninung'unikia. Hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni.
Waliopona ni watu wawili walioleta habari njema, taarifa sahihi ya kile ambacho Mungu aliwatuma kukifanya, ili kuthibitisha neno la Mungu kwamba ni nchi ijayo maziwa na asali. Hawa wamekuja na maziwa na asali na zabibu na tini na makomamanga makubwa kama vichwa vya watu, lakini bado wanakaidi kile ambacho Mungu alikisema ili kuwapa tumaini juu ya nchi ile wanayoiendea. Mungu atusaidie sana. Waambieni kama niishivyo, asema Bwana wa majeshi, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakaowafanyia ninyi. Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, wote watakaohesabiwa miongoni mwenu, isipokuwa Kalebu na Joshua, watu wawili walioleta habari njema kwa watu, waliowatumainisha watu na kusababisha amani irudi. Na hawa walikuwa wanafikiria hata kuwapiga kwa mawe, kwa sababu walikuwa wanawaona kwamba ni waongo, wanataka wakafie kule kwenye nchi inayowala watu. Haya ndiyo matokeo baada ya kuletwa kama maneno au habari mbaya iliyosemwa na ulimi. Ulimi wa watu 10 ukasababisha kambi nzima ya jeshi la Bwana, watu kama milioni 6. Sio wana wa Israeli walioikosa nchi kwa kufanya uzinzi wa kiroho, au uzinzi wa kimwili. Maana watu wengi hawajui kupambanua. Wanaona uzinzi wa kimwili, uzinzi wa kiroho ndio unaosababisha mauti. Kumbe milango ya kuzimu ambao ni ulimi unaoweza kusababisha mauti. Maana yake hivi vitu vyote unaweza ukatubu, lakini maneno yanapowafikia watu, mauti inaanza kutembea, watu wanaanza kulia, hofu ya maisha inaanza kuwaingia, hofu ya kifo inaanza kuwaingia, na hatimaye mauti inakamata maisha. Sio wana wa Israeli walioikosa nchi kwa sababu walizini. Ni kwa sababu walikuwa wauaji, au ni kwa sababu walikuwa wauaji? La hasha. Si kwa sababu walikuwa ni wezi, si kwa sababu walikuwa waongo. Kwa sababu ya manunguniko ambayo yalisababishwa na habari mbaya walioileta. Yaani maneno ya ulimi yakawakanganya watu, yakawachanganya watu, yakawavuruga watu wote, akili zao zikaharibika, wakavurugwa mioyo yao, wakavunjika moyo, wakakatishwa tamaa, wakaanza kulia, mauti ikawakamata. Ulimi ni hatari, ulimi ni hatari. Unaweza ukagundua ya kuwa wale wapelelezi 10 ndio waliowakosesha wana wa Israeli kwa ndimi zao, na wakaingia kwenye dhambi ya manunguniko ambayo kwayo walikosa kufika Kanani. Ndio maana Mungu anasema mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili. Na watu wengi walikufa, kikabaki kizazi ambacho kilizaliwa jangwani. Ndio maana Mungu anamwacha Joshua na Caleb na kile kizazi kilichozaliwa jangwani, sio wale waliotoka Misri. Watu wote waliotoka Misri walifia jangwani. Ndio maana kuna wimbo unasema tusifie jangwani wapendwa, Kanani yetu tunaiona ile pale. Tusisikilize maneno ya wale wapelelezi 10, watu wanaokuletea habari mbaya juu ya imani uliyoipokea. Kuna watu wanavunja moyo, wengi wengi wametoka kwenye kanisa, wametoka kwenye madhabahu ya ukombozi na urejeo kwa sababu ya maneno, ulimi. Tulikuwa na watu hapa walikuwa karibu sana na Mwemezi, baba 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 baba, lakini wakitoka wakaenda pembeni, yale wanayowaambia watu yanawaua. Wanapoyapokea wanayaamini hivyo, na hatimaye wamepotea, wako mtaani huko wanakimbia kimbia kama panzi, kama walivyojiona wana wa Israeli kama mapanzi. Kwa hiyo tunaona athari inayotokana na maneno yaliyotoka kwenye ulimi uliojaa sumu, ikasababisha manunguniko, na hatimaye watu wote wakaingia dhambi ya manunguniko, wakafa. Hata katika kanisa la leo kuna watu kama wale wapelelezi 10 ambao tunawaona wanatumwa na Mungu kwenda kuipeleleza nchi ambayo mwenyewe Mungu alikiri kwamba ni nchi ijayo maziwa na asali, na waliona matunda ya nchi ile, na waliona rutuba iliyoko katika nchi ile, bado walipinga, wakageuza maneno ya Mungu kuwa uongo na watu wakaamini. Kuna watu wengi wanaamini uongo kuliko ukweli. Hata haya ninayofundisha, wako watu wanafyolea. Kuna watu wanasema huyu naye bwana, nguvu ya ulimi wapi? Unaweza ukasababisha mauti wapi? Mimi nataka kuambia kile unachokikiri mara kwa mara ndicho kinachokuja kukutokea. Tunaona hawa wa baada ya kuingiliwa na msiba, vilio vikatawala, mauti ikawakamata na Mungu akaamua kuwafikiria mbali. Angalia usije ukafia jangwani. Chunga sana mdomo wako, chunga ulimi wako, chunga kinywa chako. Unapeleka taarifa mbaya kwa watu. Hivi wewe sasa hivi kiguu na njia, sasa hivi umeshatoka, umeshaenda kwenye duka la mtu, unampelekea habari mbaya. Chunga sana. Wewe unaweza ukafikiria kwamba maneno madogo madogo hayana athari. Nina somo linaitwa tukamatie mbweha wadogo wadogo.
Vile vitu vidogo vidogo vinavyodharaulika ndivyo vyenye athari kubwa kuliko vitu vikubwa. Nimesema hivi, wana wa Israeli hawakufa jangwani au hawakufia jangwani kwa sababu ya uzinzi wa kiroho au uzinzi wa kimwili. Hawakuwa wezi, hawakuwa waongo, bali dhambi ya manunguniko iliyosababishwa na ulimi wa kukatisha tamaa, kuvunja moyo, kuua. Watu wengi wameua ndugu zao, watu wengi wameua baba zao, watu wengi wameua mama zao, watu wengi wameua marafiki zao, watu wengi wamevunja ndoa zao, watu wengi wamevunja mahusiano yao. Kuna mtu hataki kukaa na neno. Kwa mfano mimi nimekwambia jambo fulani fulani fulani, wewe yani linakukereketa, lazima uliseme. Oh, mtu wa Mungu aliniambia hivi, ngoja nikwambie, lakini aliniambia nisiseme. Tayari umeshavunja lile agano tulilozungumza. Pengine jambo lingekusaidia wewe, maana kila mtu anazaliwa kivyake, anapewa unabii wake, anapewa neno lake la kuiendea siku yake. Kukatisha tamaa wenzao kwa maneno yao yasiyokuwa na faida, wako wengi. Naamini wewe umeshavunjwa moyo, umeshakatishwa tamaa kwa sababu ya maneno yao. Hujawahi kuona watu wameacha wokovu kwa sababu ya maneno? Mimi ni wangapi niliowahudumia hapa Kahama, na wengine nakutana nao mjini, wanakalia, oh baba, tunakusikiliza kwenye redio, vipindi vyako tunavisikiliza. Ni nini kilichokutoa kanisani? Leo tungekuwa na kanisa ambalo labda lina watu kama 100,000 limejaa hivi, tungekuwa labda na ibada kama 3-4, lakini kwa sababu ya maneno yamekutoa kwa Yesu. Ukimuona Mwemezi unaona haya, unaona aibu, unatafuta mahala pa kujificha. Kwa sababu ya ugumu wa moyo wako umeendelea na kujicamouflage. Jana nilikuwa nasema kujicamouflage ni kuvaa mavazi ya kuficha uhalisia wako. Chunguza jinsi unavyotumia ulimi wako. Je, ni katika kuleta mauti au kuleta uzima? Twende kwenye kipengele kingine, tusije tukavunja ndoa zetu, tukabomoa ndoa zetu, tukabomoa maisha yetu, tukabomoa mitaji yetu, tukabomoa biashara zetu. Tusije tukatumia ulimi wetu kama mlango wa jehanamu. Ulimi una nguvu kubwa sana kusambaratisha kanisa la Mungu, kusambaratisha umoja, kusambaratisha taifa. Hivyo basi chunga ulimi wako, uwe makini na ulimi ndugu yangu. Angalia sana, angalia sana.